A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Darsa TV, na leo tunakutana tena kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu, lakini pia kwa baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na baraka za watu wema katika kuendeleza kile tunachokifanya kila wakati, nacho kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe ni wale ambao tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika, sisi na wote waliotutangulia katika watu wa kheri, mashehe zetu, wazee wetu, kikeni na kiumeni, na ndugu zetu tunaowapenda vile vile. Na tunafanya hivyo kwa kukumbushana mawili matatu ambayo kwamba yapo katika maisha yetu ya dini ya Kiislamu ya kila siku. Leo nilipenda tusome hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayopatikana katika Sahihi Abi Daud, ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'a. Ni dua hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amrehemu, yani ni dua, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye ana desturi ya kuswali raka nne za sunna kabla ya raka nne za swala ya alasiri. Hadithi yetu leo ni hiyo. Hii ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du'a minhu sallallahu alaihi wasallam wa du'auhu mustajab, na dua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu, haina kigagaziko wala haina chenga. Anasema Mwenyezi Mungu amrehemu mja au mwanadamu anayeswali kabla ya swala ya alasiri kuswali raka nne. Basi Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi hilo, kwamba atujalie ni wenye kukutana na dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kupata rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maneno mengi ya kujifunza katika hadithi hii. Kwanza tunajifunza katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sisi tuswali raka nne za sunna kila siku kabla ya raka nne za faradhi za swala ya alasiri. Tuliwahi huko nyuma kuelezea utaratibu wa hizi swala zinazoitwa kablia na baadia. Leo hatuna haja ya kurudia huko, lakini tu tuseme miongoni mwa swala za kablia, yani zile zinazoswaliwa kabla ya swala ya faradhi, zipo raka nne ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoswaliwa kabla ya raka nne za swala ya alasiri. Maana yake alasiri kablia yake ni raka nne. Tunasema haya kwa sababu watu wengi twawaona wakiingia misikitini, imma wasiswali kabisa raka za kablia au waswali mbili tu, lakini kinachotakiwa uswali raka nne kabla ya swala ya alasiri. Na ukiziswali hizi itakuwa umefuata mahimizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini unakumbana na dua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuwaje unakosa wewe maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yako yote? Ingia katika maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili upate kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni Rahim. Hapa rehema yake unazipata moja kwa moja kutoka katika ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'a, hadithun sahih Imepokewa katika sahihi ya Imam Abi Daud. Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye anaswali rakaa nne kabla ya swala ya alasiri. Kwa hiyo tunachokijifunza cha kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tuswali rakaa nne, lakini cha pili anatutaka tufukuzane katika kuipata dua yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue nafasi hii kabla sijamaliza darasa hii yetu hii ya leo, nikwambie kitu kwamba tunatakiwa sisi tujikurubishe, yani tujiweke karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuleta hapa ulimwenguni kama anavyosema mwenyewe, hakuumba majini wala hakuwaumba watu isipokuwa kwa lengo moja tu, nalo ni lengo la kumwabudu. Tunatakiwa sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio hadafu au ndio lengo ya sisi kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatimaye kuletwa katika sayari hii ya ulimwengu, yani dunia. Sasa tunaabudu vipi? Kuabudu ni kama haya tunayoambiana kila siku, pamoja kwamba tunajipa nafasi ya kutafuta riziki, kujishughulisha na kutafuta mazuri mazuri hapa ulimwenguni, wala tansa nasibaka mina dunia, lakini kubwa tunatakiwa tujue kwamba sisi tunatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uzuri wake tunapomwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, tunapata kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngoja, kuna hadithi ameipokea Imam Bukhari, nayo pia hapa mkononi, ambayo imetoka mubashara moja kwa moja kwa sahaba mtukufu Abu Huraira radhiallahu anhu. Niisome kama ilivyo. Anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, qal, amesema, yani amesema Mtume anasema Mwenyezi Mungu amesema. Watu wa fani ya hadithi wanaijua hii ni hadithi gani? Ni hadithun qudsiyu. Sawa sawa. Anasemaje Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema, man aada li waliyan, yule ambaye anamfanyia uadui mpenzi wangu, yule tunayemwita wali, maana yake ni mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwenye kumfanyia uadui, yule anayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad adhantuhu bil harbi, huyo nimemtangazia vita. Mwenyezi Mungu ana wapenzi wake ambao hao tunawaita mawalii. Hawa watu tunatakiwa tujichunge sana na kuwafanyia uadui, kuwaudhi, kuwakerakera na kuwafanyia mambo ya kupambana nao, kwa sababu pale unapopambana na mtu kama huyu waliyu min Allah, basi ujue ni mubasharatan wewe umemtangazia au umekubali vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Sasa anaeleza afwan, huyo mpenzi wa Mwenyezi Mungu au huyo walii anapatikanaje? Anatuonyesha sisi Mwenyezi Mungu mawalii hapa ulimwenguni tuwajue. Tutawajua vipi? Anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishai'in ahabba ilayya mimma aftarartuhu alayhi, hakuna kitu kinachomweka karibu zaidi mja na mimi. Mwenyezi Mungu asema, sio mimi, Mungu asema hakuna kitu kinachomkurubisha mtu na Mwenyezi Mungu zaidi, tena kile kitu anachokipenda yeye zaidi ya kile ambacho amemfaradhishia. Kuna vitu Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sisi tuvifanye kwa lazima. Kwa mujibu wa hadithi hii anasema ukijikurubisha kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametufaradhishia, basi ujue umetafuta kitu anachokipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukifanya hivyo hakuna kinachotokea isipokuwa utakuwa karibu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani utajiweka karibu mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo amekulazimisha uyafanye, kwa sababu mambo haya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana. Kwa hiyo tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya yale anayoyapenda. Nayo ni yepi? Ni yale ambayo ametuambia sisi lazima tuyafanye, ikiwemo kuswali swala tano, kufunga mwezi wa Ramadhani, kwenda kuhiji Maka kwa wenye uwezo na kutoa zaka kwa wenye uwezo. Haya mambo ya lazima lazima lazima, na yako mengi sana ukiacha hayo yanayoitwa nguzo tano za Uislamu, lakini kuna mambo mengi Ni tumekalifishwa nayo, muda haututoshi kuyaeleza yote. Wewe tu unachotakiwa kutafuta kila kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hiki lazima ukifanye. Kwa hiyo ukikifanya kile umejiweka wewe karibu kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atakupokea. Akaendelea kusema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na haachi kuwa mja anajiweka karibu na mimi kwa kuswali au kwa kufanya yale mambo yanayoitwa nafila, mambo ya sunna, kama hili lililofungua darasa yetu ya leo la kuswali rakaa 4 kabla ya swala ya alasiri. Anasema ukiyafanya haya ambayo yanaitwa nawafil, ambayo sio lazima kuyafanya kwa mujibu wa kisheria, bali ni vizuri kuyafanya haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi tunayoisoma anasema mtu akiyatenda na kuyafanya hayo, basi yeye Mwenyezi Mungu humpenda. Yale ya mwanzo humweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpenda mtu huyu, ikiwemo kuswali rakaa 2 kabla ya swala ya alfajiri. Ukitoka pale kuswali zile swala za ishraq na swala za dhuha, lakini kuswali rakaa 2 au 4 kabla ya adhuhuri, na kuswali 2 au 4 baada ya adhuhuri, na kuswali 4 kabla ya alasiri, hizi tunazozitaja leo, lakini na kuswali 2 kabla ya magharibi na 2 tena baada ya magharibi, na kuswali 2 kabla ya swala ya isha, na kuswali 2 baada ya swala ya isha, na kuswali swala ya witri. Utaratibu huo kwa rakaa 1 au 3 au 7 au 9 au 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukiwa unakwenda kwa utaratibu huo na kufanya mambo hayo ya nawafil katika upande wa ibadat, lakini hata katika mambo ya muamalat na kufanya kufunga zile sunna za nawafil kila wakati kama zilivyoelezwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Sasa tizama, tumalize hadithi hii. Ukipendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema fa idha ahbabtuhu, nikimpenda mja wangu mimi, nikimpenda kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi huwa ndiyo sikio lake analosikilizia mambo. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na huwa ndiyo jicho lake analoonea mambo yake. Wa yadahu allati yubtishu biha, na pia huwa ndiyo mkono wake anaokwapua na kufanyia kazi zake. Wa rijlahu allati yamshi biha, lakini pia huwa ndio mguu wake anaotembelea. Wala in sa'altani la u'tiyannahu, na akiniomba chochote basi mimi nitampa. Wala in ista'adhani, na akiwa atajilinda na kutaka hifadha na ulinzi kutoka kwangu, la uidhannahu, mimi nitakuwa namlinda. Haya ndio maneno tuliyotaka kuyasema leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana sisi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha kutupa siri kama hizo. Leo nimeona niisome hadithi hiyo kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu mwanadamu mja ambaye anaswali rakaa 4 za nawafil au za sunna kabla ya swala ya alasiri. Katika darasa yote hii inachoeleza hapa ni kwamba wewe ukitaka uwalii, wewe ukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka ujibiwe maombi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka ulindwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka mkono wako ubarikiwe, ukitaka jicho lako libarikiwe, mguu wako wenye baraka. Maana baraka za macho, mikono na miguu maana yake nini? Ni kwamba wewe uwe mtu makubul, upendwe. Na kama tunavyojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake humwambia Jibril alayhi salam, mimi nampenda mtu fulani, wewe mpende na watangazie watu kwamba mimi nampenda. Hiyo ni hadithi sahihi, naisema Kiswahili kutokana na wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mtu humwambia Jibril, mimi nampenda fulani, na wewe Jibril mtu yule mpende.
Lakini pia watangazie watu kwamba yule mimi nampenda. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu ambaye aliopendwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye akaja kumwamrisha Jibril naye atake asitake ampende mtu yule, na awatangazie watu na viumbe wote kwamba yule anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu anachokipata mja huyu aliopendwa na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapata kabuli, kabuli yani kukubalika katika mambo yake. Na hilo ndo jambo tumelikosa watu wengi sana, kabulu min Allah. Huwezi kuipata kabul isipokuwa ufanye yale ambayo kwamba yanampendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia kufanya mambo ya faradhi na sana sana kufanya mambo ya nawafil. Hizi sunna tusiichukue sunna kama inavyoeleweka kiurfi na kidesturi. Sasa hivi Waswahili wakisema neno sunna maana kitu kidogo ndio sunna. Anaweza mtu akakwambia karibu kahawa bwana, japo sunna, maana ni jambo dogo. Hapana. Sunna kwa maelezo kama inavyojulikana kwa watu wa mustalah wal hadithi ni kile kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au maneno aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au matuzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ausaf za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezi kawa kitu kiduchu, kitu kidogo bwana, karibu kipaja cha kuku angalau sunna tu. Sunna hapo imetumika sehemu isiyokuwa yake. Sunna ina maelezo yake, lakini hapa tumeiona kwa maelezo haya ya ujumla, sunna ina maana hiyo kwamba jambo ukilifanya Mwenyezi Mungu atakupenda, na utakapokuwa umependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye Mwenyezi Mungu inakuwa ndio sikio lako wewe la kusikilizia mambo yake. Maana yake nini? Kwanza hutosikiza isipokuwa kile anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili utakuwa una upeo wa kusikia yasiyosikiwa na watu. Sawa? Lakini huwa Mwenyezi Mungu huwa atakuwa ndio jicho lako la wewe kufanyia mambo yake. Kwanza maana yake nini? Ni kwamba hutotizama isipokuwa pale anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upatizame. Lakini pili, jicho lako litakuwa lina firasa, jicho linaona tofauti na wanavyoona watu wengine. Utakaokuwa unayaona wewe, kama anavyosema wenye kusema, utakuwa unaona kwa macho ya moyo, qulubul arifina lahu wewe. Lakini vile vile utakuwa Mwenyezi Mungu atakuwa ndio mkono wa wewe kufanyia mambo yako. Maana yake nini? Mkono wako hautofanya isipokuwa yale yanayoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini utakapofanya mkono wako utakuwa una kabuli. Kila utakachokifanya kwa mkono wako kitakuwa kina kabuli kubwa, kinakubalika, kina baraka tele. Lakini Mwenyezi Mungu atakuwa ndio mguu wako kutembelea. Kwa maana hiyo hiyo hutokwenda isipokuwa pale anapopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe utakwenda mpaka watu watashangaa, huyu umri wake huu alifika huku kote, yani mambo yake yalitembea kote dunia nzima, leo yuko huku, kesho yuko kule. Ile ni kabuli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu chako kinakuwa ni cha kukubalika. Lakini kikubwa, ukimuomba Mwenyezi Mungu atakukubalia unachomuomba, na ukimtaka hifadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakulinda. Haitakuwa na haja kwenda kwa waganga, sijui kwenda kwa nani, hakuna. Wewe mwenyewe kumbe utakuwa unajilinda kwa ibada zako za faradhi, lakini pia utakuwa unajilinda kwa sunani zako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kila la kheri tunalofanya, lakini hususan maneno kama haya tunayasema yaingie katika masikio yetu, yafike katika ubongo wetu, lakini yatue katika nyoyo zetu, kisha yaingie katika mwili wetu wote, tuyatumie ili tupate kuishi maisha salama aliyoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakayokuwa yanaturudishia kheri hapa duniani, na hata tukirudi kwake turudi hali ya kuwa ni waja wenye kuridhiwa. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al afwa minkum.